Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo wa kirafiki, ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Olympique Khouribga ya nchini Morocco. Kwa upande mwingine, mchezo huu ni mzuri sana kwa sababu ukiangalia Simba wanacheza na klabu ambayo imepanda daraja kushiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa hiyo watatumia sehemu hii kujinoa, kuona ni wapi wana mapungufu, kisha kocha Didier Gomes Da Rosa kuja na plani nyingine. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club tunaona kwa sasa kinakabiliwa na uhaba wa wachezaji. Ukiangalia kuna wachezaji kama 12 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club wameweza kuondoka nchini Morocco na kurejea nchini Tanzania, wengine wakienda Uganda. Hapa tukiongelea Tadeo Lwanga, tukiongelea Perfect Chikwende ameweza kwenda Zimbabwe, bila kusahau mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere ameweza kwenda Rwanda. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Simba kwa sasa kinakabiliwa na uhaba wa wachezaji kwa sababu waweza kuwatoa wachezaji kwenda kutumikia timu zao za taifa. Kwa hiyo siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club majira ya saa 10 kwa saa za Morocco, lakini saa 12 jioni kwa saa za Kitanzania wataweza kuunguruma kunako nchini Morocco kwa sababu watacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Olympique Club de Khouribga. Sasa kazi ipo kwa kocha Didier Gomes Da Rosa kutuletea kikosi ambacho kitakuwa kikosi tishio, kikosi ambacho kitafanya mauaji siku ya leo, kwa sababu ukiangalia huu ni mchezo wa pili wa kirafiki wa Simba Sports Club wakiwa nchini Morocco. Waliweza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat, wakaweza kutoa sare ya bao 2-2, na siku ya leo Simba wanahitaji kujiangalia ni wapi ambapo wanahitaji tena kufanyia maboresho. Kama kocha aliweza kugundua maboresho siku ya kwanza, na siku ya leo atakuja na plani nyingine. Sasa fahamu hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club siku ya leo kikiwa nchini Morocco. Fahamu siku ya leo namba 1 atadaka golikipa Ali Salim. Namba 2 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Sejiwawa. Namba 3 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Gadiel Michael Mbaga. Huku namba 4 siku ya leo atasimama Joash Onyango Kitasa. Namba 5 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Huku siku ya leo namba 6 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini Mkude katika safu yake ya kiungo atasaidiana na namba 8 anayefahamika kwa jina Sadio Kanouté, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini bila kusahau namba 10 atakayesaidiana namba 8 ni Larry Kamuchacha Bwalya, ya mchezaji ambaye kwa upande mwingine ni soft touch, the magician foot left footer box to box midfielder. Lakini kwa upande mwingine fahamu namba 11 atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, mzee wa kukira. Kwa siku ya leo Bernard Morrison atasimama namba 11. Na namba 9 siku ya leo atacheza Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo, huyu ambaye ni striker tegemeo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unafahamu namba 7 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kutakuwa na mchezaji Hassan Dilunga, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina Jimson Mwanuke, kutakuwa na Yusufu Mhilu, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina Ibrahimu Ajibu Kadabda, kutakuwa na Peter Banda. Lakini katika sabu za Simba hamna golikipa ambaye atakuja kusaidiana na magolikipa kama Ali Salim akipata matatizo, kwa sababu ukiangalia Aishi Manula yuko nchini Tanzania akiitumikia timu ya taifa ya Tanzania, na Beno Kakolanya ameweza kufiwa na mama yake. Kwa hiyo kwa upande mwingine siku ya leo ataukosa mchezo wa kirafiki ambao Simba wanatarajiwa kucheza majira ya saa 10 kwa saa za Morocco, lakini saa 12 kwa saa za Kitanzania. Hebu dondosha maoni yako katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Olympique Club de Khouribga. Watapata ushindi wa bao ngapi? Kisha tuambie unaifuatilia Simba ukiwa mkoa gani. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.